Bana, habari za kusikitisha zimetufikia usiku huu wa leo. Naitwa Dizo Dizompa na hii ni Kiki TV. Kama ulikuwa hujasubscribe, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kiki TV, ningependa usubscribe. Naitwa Dizo Dizompa. Habari mbaya zimetufikia sana wapenzi wa burudani nchini Tanzania. Mtangazaji maarufu Hadija Shaibu amefariki dunia siku ya leo ya tarehe 4 mwaka 2024 siku ya Ijumaa. Taarifa hizo zimepostiwa au kutangazwa na mtangazaji mwenzie ajulikanaye kama Maulidi Kitenge. Mtazamaji wa Kiki, naitwa Dizo Dizompa na kuletea habari hizi, na kama ulikuwa hujui jina halisi la Dida, jina lake halisi anaitwa Khadija Shaibu aka Dida. Si jina geni kwenye masikio ya mashabiki wa muziki wa taarabu, hasa wanaosikiliza vipindi vya muziki huo kupitia kwenye vituo mbalimbali vya redio nchini na mtandao wa YouTube. Ni mtangazaji maarufu alikuwa na mwenye mbwembwe nyingi. Kila anapotangaza alijizolea mashabiki wakubwa, watoto mpaka wazee, hususa wa mama wanaoshinda majumbani. Na alianzia kutangaza katika redio yake pendwa ya Times, baadaye akahamia Wasafi TV mpaka umauti umempata. Alikuwa akitangaza kipindi cha Mashamsham kupitia Wasafi FM. Kama ulikuwa hujui, Dida ni mama mwenye mtoto mmoja. Ikumbukwe kabla Dida hajaanza kutangaza alishawahi kuzindua kibao chake cha muziki kinachojulikana Waniache Niishi Miaka 800. Sijui alijitabiria nini hapo, lakini leo umauti umemfika kabla ya miaka 800. Na kibao hicho cha muziki kilisindikizwa na kuzinduliwa na kundi kubwa maarufu nchini Tanzania likiwemo kuongozwa na mkali wa taarabu Mzee Yusufu, yani Jahazi. Kipindi hicho Dida alikuwa akizungumza na TV ya Kiki TV karibuni jijini Dar es Salaam. Dida alisema ameamua kujitosa kwenye muziki huo kutokana na mapenzi makubwa yaliyomo katika fani hiyo. Huwezi kuamini, katika utoto wangu nilikuwa sipendi kabisa taarabu. Yani Dida alikuwa hapendi kabisa taarabu na alikuwa haiko kwenye damu, lakini baada ya kuwa mtangazaji hasa kipindi cha taarabu kile cha Mashamsham, nimetokea kupenda tu, alisema Dida. Nimetokea kupendwa na kusikilizwa sana na wapenzi wa mziki huo wa mwambao wa taarabu. Nimeona kwa vile nimepata uzoefu wa kutosha kutokana na kutangaza muda mrefu wa muziki huo, nami niachie tungo yangu. Marehemu Dida alisema hayo kupitia chaneli yetu pendwa ya Kiki TV. Alisema Dida, ili kujipima uwezo wangu nilijaribu kuingia kwenye mziki wa taarabu. Aliongeza, awali Dida alipanga kumshirikisha kiongozi wa kundi la Jahazi Mzee Yusuf katika kuimba wimbo huo, lakini mpango huo ulikufa kimya kimya na kuamua kuimba yeye mwenyewe huo wimbo wake wa Mniache Niishi Miaka 800. Haya alizungumza Dida. Aliogopa kusema ukweli kwenye vyombo vya habari kwa maana kipindi hicho Mzee Yusuf alikuwa yuko juu sana. Alisema, naamini wimbo huo utafanya vizuri ingawa sijamshirikisha mzee wetu Mzee Yusufu, wimbo bora wa mwaka. Alikuwa akisema hayo Dida. Alijigamba kuwa wimbo huo umesheheni vionjo vingi na siku ukizinduliwa rasmi kwenye media zote kila mtu atachanganikiwa, maana ulipangwa kuzinduliwa siku ya Valentine. Akizungumza kazi yake ya utangazaji, Dida alisema kwake ni kipaji alichozaliwa nacho. Dida alizungumza ya kwamba muziki ni mapenzi tu, ila utangazaji ni kipaji alichozaliwa nacho. Kutokana na kipaji chake cha utangazaji, media nyingi ikiwemo Clouds, EFM walimuomba aende kutangaza, lakini yeye alichagua Wasafi kutokana na mapenzi na ukaribu alionao na Diamond Platnumz. Lakini leo hatuko naye tena. Wapenzi wa muziki wa taarabu kupitia Kiki TV, huenda ulikuwa unategemea kesho kusikiliza mashamsham, lakini leo tumepatwa na msiba mkubwa sana kupitia dada yetu, mwana mama, shangazi yetu, mama mpatanishi ameiaga dunia usiku huu wa leo Ijumaa tarehe 4 saa 12 jioni. Taarifa zake zimeendelea kusambaa kila engo ya mtandao wa YouTube, Instagram, TikTok, na yeye ndio habari ya mjini kwa sasa. Ni kweli Dida alikuwa mtu mkubwa na maarufu, mtu wa watu. Je, wewe unaisikiliza sasa utapostiwa kama Dida? Maana hii ni mashamsham ya Dida. Ilikuwa akiongea kwa mbwembwe, akizungumza kwa matashtiti, akisema kufa kufaana, udugu kuduguana. Na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kiki, je, utaduguana na udugu wenzio? Naitwa Dizo Dizompa. Vile vile Dida alikuwa na duka la nguo Magomeni, Mwananyamala. Dida ameacha pub inaitwa Dida Pub. Dida ana magari matano, yote ameyaacha. Dida inaonekana alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu. Mtazamaji wa Kiki TV, Dida inaonesha alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu, maana posti yake ya mwisho katika mtandao wa Instagram ilipostiwa Februari 13. Dida alikuwa akiwakaribisha watu, karibuni sana Dida Pub Kinondoni, vinywaji karibuni sana, tunakaribisha birthday party pia tupo Kinondoni, mtaa wa Ufipa, piga simu namba yake hiyo akaitaja, au namba hizo hapo akazitaja. Maskini ya Mungu, dada yetu kaondoka, tukimpigia hatopokea tena. Inaumiza, inasikitisha. Msiba ukufike wewe ukiwa kwa mwenzio kama hadisi. Naitwa Dizo Dizompa wa Kiki TV. Na wapenda sana, tujumuike. Msiba huu ni wa taifa katika tasnia ya burudani nchini Tanzania. Mungu ailaze pema roho ya marehemu dada yetu kipenzi, dada yetu maarufu Dida Shaibu au Dida wa Chops.